Karibu tena zaidi. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na katika ripoti ambayo imeweza kuchapishwa pale kwenye mtandao na kadhalika, unapata kwamba ripoti yenyewe inasema hivi: katika ulimwengu mzima kuna takriban, kumbuka basi ni UN publishes first quarter demography report 2023, na kwenye ripoti hii yasemekana kwamba katika ulimwengu mzima kuna takriban watu bilioni 7.8, 7.8 billion people on the planet Earth. Naam, na kwenye ripoti hiyo yaonyesha kwamba kati ya hao 7.8 women ama wanadada wanawake ni 5.6 billion, wanaume 2.2 billion only. Kwa hivyo sijui, maana unakumbuka kwenye Biblia inasema kwamba kuna wakati tafika sijui wanawake saba watakuwa wanataka kutenganishwa tena mwanamume mmoja, maana amekosa kwao. Sijui kama ripoti iko ita change in the second quarter, sijui. Naam, na kwenye ripoti hiyo inasemekana kwamba wanawake wengi wanakuwa advised. So women are advised, kwenye ripoti imeandikwa hivyo, advised to be careful in showing attitudes to any man, because out of the 2.2 billion men, out of the 2.2 billion men, kina dada mpo, sema oye. Haya. Out of the 2.2 billion men, 1 billion are already married. Kwa hivyo kwa kina dada inasemekana kwamba 1 billion are already married. Naam, 130 million are in prison. 70 million are mentally ill. Kwa hivyo that is out of 1 billion, 1 billion are married, already married. Kwa hivyo basi ukiangalia hesabu inamaanisha kwamba that means that we have just about 1 billion men available for marriage. And out of 1 billion, 50% of that 1 billion are jobless, hawana kazi. 3% are gay, 5% are Catholic priests, 10% are relatives, ni watu wa ukoo, alafu 32% are above 66. Kwa hivyo probability ya mwanadada kupatana na either mwanaume ambaye ako job. Kwa hivyo wale ambao wanafika mahali nasema mimi nataka mwanaume ambaye ana drive, nataka yule ambaye amejenga nyumba maisonette, nataka yule ambaye wanasema 50% hawana job, na kama sio huyo then 32% ni wenye ako above 66 years. Kwa hivyo itabidi utafute mzee. Ai, Victor, ni kwenye ripoti ya UN ambayo imekuwa published pale. Kwa hivyo anasema hivi, the last comment pale anasema, so ladies both married and single should handle men with respect. Men, are you there? Sema, hey Victor, hey. Anasema men shortage in the world. Really? Okay. Wakubaliana ripoti. Hiyo ripoti wakubaliana ni kweli kweli. Yaani 2.2 billion men, 5.6 billion women. Alafu sasa angalia hiyo ripoti. Hai, semi kitu. Ni ripoti ambayo imesema hivyo. Semi kitu. Unasemaje? Anyway, niruhusu niachie pale. Wa! Kwambia, ndio malimwengu hayo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini tu kuna neno subscribe, click pale kwa neno subscribe. Iwapo ambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu click thumbs up, inamaanisha like, copy the link and share, iko hapo juu. Just highlight, copy then share, weka kwenye timeline yako, paste kwa timeline yako, kwa status na kadhalika. Na zaidi ya yote weka comment yako hapo. Nadhani kwamba ripoti hii unaonaje? Do you accept? Do you agree with that report? Semi kitu. VMM kipenda Victor Mado Mandala, hayo ni malimwengu tu.